Saa zingine huwa mnanishinda sana. Wewe ni msichana, uko hapo. Then unaenda kulala na mtu mwanaume bila kinga. What do you expect? When you have sex with a man without protection, what do you expect? Saa yenye mimba imeshika ndio unaanza kulia, "Sikujua." Hukujua nini? Bloody fucking, you knew it. Ulijua. Because hata kama hujasoma, hii ni vitu hata kwa wanyama, wanyama wanajua ya kwamba nikiwa na ndume, kama mimi ni mnyama wa kike, nikiwa na ndume nitapata ujauzito. So it means that wanyama wametushinda, we human beings. That is nonsense. Na pia wanaume, unalala na mtu ndio huyo anakuja baadaye na kuambia kuna ujauzito, unaruka. What do you, yani unamaanisha nini? Tafadhali let us style up. Let us style up. Ukilala na mtu jua utapata ujauzito ukiwa mwanadada. Na ukiwa mwanaume jua huyo mtu atapata mimba. Wanaume wengi mumeacha watoto wenu wanateseka huku nje. Muliambiwa niko na mimba wakati ulilala na huyo msichana, baadaye ukaruka. Sasa mtoto wako anahangaika kule kama chokora na wewe uko mzima. Anahangaika ni kama wewe ulikufa and you are still alive. You have a curse on you. Umelaaniwa. Damu yako inateseka na wewe unakimbia kimbia huko na tusichana na wanawake wengine na damu yako inateseka. I want to tell you, hautapata amani kwa hii dunia. Go back kwa yule msichana ambaye alikuja akakwambia kuna ujauzito wako, ukamruka ukasema sio wewe ulikuwa unalala yeye na yeye peke yake, ati kulikuwa na wanaume wengine. Wakati ulikuwa unalala na yeye, si ulijua kulikuwa na wanaume wengine? Stop your nonsense. Na wale wasichana ambao mkishapata ujauzito mnasema sikujua, alafu mnaenda mnatoa, laana iko juu yenu. Ukipata ujauzito hata kama mwanaume ameruka, linda huyo mtoto, linda huyo mtoto. Hiyo kijidume kinatembea tembea huko, siku moja atakukumbuka na huyo mtoto. So please, please, wewe ni mwanadada unanitazama, ukilala na mwanaume utapata ujauzito. Na si lazima uwe umesoma ndio ujue, ni kitu ambacho unajua, you must know it. Lazima ujue ya kwamba ukilala na mwanaume utapata ujauzito. Na wewe mwanaume ukilala na msichana without protection, huyo msichana kuna uwezekano wa kupata ujauzito. Si ati kuna uwezekano, atapata. Na kama hatapata, hiyo ni bahati mbaya. 100% the possibility is atapata ujauzito. So please, please, tuache mchezo. Wewe wanaume ambao mnatunga mimba mnaruka, mwache ujinga. Nyinyi wasichana ambao mnapata ujauzito mnaanza kulia, haukujua. Haukujua nini? Stop your nonsense.